Tulipokuwa tumekomea katika episodi ya 7 ni mara baada ya kumshuhudia bidada Hera akiwa amekumbatiwa na mama yake aliyekuwa na huzuni sana akisema kwamba benki imewafilisi, kwa hiyo vitu vyao vyote vimetaifishwa. Hasa huku shuleni watoto wa kimaskini wakawa wamemwita Mwamba Kang, wakawa wanasema tumepokea barua ya mwaliko katika sherehe ya kitajiri. Tuambie wewe, kwa sababu ndio unashinda sana na watoto wa kitajiri utakuwa unaelewa. Hatupelekwi huko kwa watu wa comedy tu. Lakini Mwamba Kang akasema kadri mnavyokuwa wadhaifu ndivyo ambavyo mtazidi kudharaulika kila siku katika maisha yenu. Jifunzeni kujikubali, wakati mwingine uzurieni hizo sherehe na muwe mnajiamini. Lakini mwalimu mkuu alikuwa anapita mitaa hiyo hiyo akasema ameshageuza darasa hili kuwa kilinge cha maongezi, si ndio? Hili ni darasa maalum tu na wanafunzi wa scholarship hawaruhusiwi kabisa kuingia humu. Hebu tokeni humu mara moja, maskini wakubwa nyie, mnanuka shida mwanzo mpaka mwisho. Tokeni humu. Lakini Mwamba Kang alikuwa amebakia, akamtazama mkuu wa shule, alijisikia vibaya sana. Siku ya leo bidada Jehi ndio kwanza alikuwa anajiandaa kwa ajili ya safari kuelekea Marekani. Sasa mdogo mtu akawa anasema, dada huyo sasa unaelekea Marekani, sasa zingatia mali za mmeo huko, usianze kuzingatia mali zetu huko tafadhali sana. Bidada Jehi haya maneno ya kebei yalimkera sana, lakini akapanda gari hivyo hivyo kinyonge akawa anaondoka zake. Sasa bwana, usiku wa party ambayo bidada Hera alikuwa ameiandaa kujitangaza kama malikia mara baada ya bidada Jehi kuweza kuondoka ndio ulikuwa umefika. Lakini kumbuka kwamba bidada Hera amepata taarifa ya kwamba familia yake inapitia bankrupt, yani kufilisiwa. Kwa hiyo bwana, bidada alikuja kinyonge sana akiwa amevalia nguo ya kawaida kabisa, lakini Mwamba Ujini akampongeza kwa kusema kuwa amependeza sana. Lakini bidada Hera alihuzunika kwa sababu Mwamba Rian alikuwa bado hajafika, akauliza mbona Rian hayupo? Lakini wakati huo akamshuhudia Mwamba Kang akiwa ameingia akiwa ametupia suti moja ya maana sana yani. Kila mtu kwenye party alibaki anashangaa tu, Kang Ha amekuja leo kinamna ya kitajiri, sio poa. Alafu kati kati ya party akamtumia yule rais wa shule message akimwambia kwamba zile video ulizipata wapi ulizokuwa unamtumia bidada Jehi? Hasa kumbe Kang amefanya utafiti na amegundua kwamba rais wa shule ndiye ambaye anatumaga zile video kwa bidada Jehi. Na Mwamba alishangaa sana, akauliza wewe umejuaje kwamba mimi nina hizo video? Lakini jamaa akasema nimefanya utafiti na nimepiga hesabu zangu, mwisho wa siku nimegundua kwamba ni wewe. Akamwambia sawa, sasa nini ambacho unakihitaji kwangu? Lakini akamwambia kuwa mimi nahitaji hizo video, lengo niweze kuumbua uovu wote ambao unaendelea katika shule ya Joshin. Asijue kwamba katika hizo video ipo na video ya ngono ya bidada Jehi. Hasa watu wote wakiwa katika eneo hili la pari wakaja kushangaa kuna ujumbe umetumwa katika simu zao kwamba bidada Jehi amezuiliwa airport kutokana na kutumia madawa ya kulevya. Na huo mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba bidada hawezi kusafiri kuelekea nje ya nchi wote ulikuwa umeandaliwa na Mwamba Rian. Na katika hali ya kushtusha sana, Rian akaonekana ameambatana na bidada Jehi wakiwa wameshikana mikono, wakawa wanaingia ndani ya pari. Aisee, bidada Ela alihisi amepigwa na kitu kizito kwa sababu hii pari nzima alikuwa ameiandaa kwa lengo la yeye kutambulishwa kuwa malikia mpya wa shule. Leo hii bidada Jehi anarejeshwa upya. Lakini Mwamba Rian akamwambia Mwamba Kang, usije ukasubutu tena kumfuatilia mpenzi wangu Jehi. Aisee, hii kauli bidada alipoweza kuisikia Ela alimaindi, akaanza kumfokea Rian na kumwambia kwamba hivyo unanifanyia kitu gani? Kwa nini unanifanyia hivyo? Lakini Mwamba Rian akasema, kwani umesahau kwamba mimi na wewe tulikuwa tuna mapenzi ya kuigiza, si ndio tulivyokuwa tumekubaliana? Bidada Ela alimaindi akalia sana, akasema lazima ndakuja kulipa kisasi katika hili ulioweza kunifanyia leo Rian. Sasa bidada Ela baada ya kuwa ametimuliwa katika lile nyumba lao la kifahari, leo alikuwa ameweza kuhamia katika nyumba nyingine tofauti kabisa, vyumba vya kawaida kama wabongo. Hasa kitendo cha mwalimu kuweza kusalitiwa na Ujin kilimkasirisha sana. Kwanza akaenda kuifuata ile gari ambayo ilitumika kutengeneza ajali, akaichukua na akawa anaipeleka maeneo fulani. Lakini huku upande wa pili Mwamba Rian amekaa na bidada Jehi wanapiga story nyakati za usiku kidogo ndani ya mjumba mmoja wa kifahari kweli kweli. Bidada Jehi alikuwa anamwambia Rian, nenda kaombe msamaha kwa Mwamba Kang kwa sababu hata kama hatujui ni nani aliyeweza kuhusika katika ile ajali, lakini bado tuna wajibu wa kuwajibika kwamba sisi ndo tukupo sababu. Lakini Mwamba Rian hajawahi kumwomba mwanafunzi wa kimaskini msamaha, hata mwanafunzi wa kitajiri katika maisha yake yote. Hili jambo lilikuwa ni gumu sana kwake. Sasa Mwamba Ujin huku baba yake anakwenda kugombea urais katika nchi, kwa hiyo atahitaji sana sapoti kutokea katika familia kina Jehi. Sasa Ujin akawa anamuuliza mama yake, kwa nini baba asihitaji sapoti kutokea katika familia ya Jushin, yani kule kwa kina Ian? Lakini mama mtu akasema tuna jambo la kuishinikiza familia ya kina Jehi iweze kutusaidia kwa sababu kwanza kuna picha ambazo zinaonyesha kwamba mtoto wao amewahi kwenda katika hospitali ya mama wajawazito. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Jehi amewahi kupata ujauzito, na kama taarifa hizi zikitapakaa katika mitandao ya kijamii ni hatari sana kwa familia yake. Kwa hiyo sasa nini cha kufanya? Sisi tutatumia huu kama udhaifu. Kwa hiyo babake anatakiwa kutusaidia katika kampeni za urais. Akikataa basi tunasambaza taarifa ya kwamba binti yake aliwahi kuwa mjamzito. Da, aisee, maisha yanatofautiana sana. Wakati bongo mtu Ukijiamlia unazaa tu, hata kabla ya ndoa unazaa tu. Lakini nchini Korea kuzaa kabla ya ndoa ni jambo la aibu sana na linalofedhehesha mno. Huku siku ya kesho yake bana, Mwamba Kang akiwa anatembea tembea katika mitaa ya shule akamwona bidada Jehi, na ghafla tu mwalimu wao akaingilia kati. Mwalimu akasema, kwa nini unapenda kuwatumia watoto wa kimaskini kuingiza katika matatizo alafu baadaye unaendelea kudeti na watu wa kitajiri? Kwa nini usikubali tu kudeti na mtu wa kitajiri moja kwa moja kuliko unaingiza watoto wa kimaskini wanapata matatizo? Lakini bidada Jehi aliongea kwa mafumbo akisema kwamba hivi unajua hata nyati wanapenda kula nyasi changa eh? Mwalimu akauliza unamaanisha nini? Lakini akasema jitambue, jielewe na uelewe nini ambacho nimemaanisha. Lakini kwa mbali kidogo bidada Jehi alimwona Mwamba Kang akiwa ameambatana na wanafunzi masikini wale ambao wanasoma katika hii shule. Ni kama kila siku anawapatia ujasiri wa kuweza kupambana na watu matajiri. Na Mwamba Kang akawa anawaambia hawa wanafunzi masikini kwamba katika hii shule kuna sheria ambayo haijaandikwa ya kwamba watu masikini wanatakiwa kuheshimu sana watu matajiri. Kama haijaandikwa hiyo sheria, na sisi wenyewe tutaanzisha za kwetu, na hata za kwetu zitakuwa hazijaandikwa hivyo hivyo, yani kwamba hakuna kuonewa mtu wa kimaskini hata kidogo. Na akawafumbua macho kwamba kupata scholarship haimaanishi kusoma bure, ni kwamba unasoma kwa kulipa ada, ila anayewajibika kulipa ada ni shule yenyewe. Na kwa nini hamjajiuliza kwa nini wanafunzi wengine hawajaja kusomeshwa hapa? Kwa nini nyinyi wachache ndio mmekuja? Kwa sababu mliweka juhudi katika masomo yenu katika shule zenu za kawaida, mmefaulu sana, ndio maana mmeletwa katika shule hii. Kwa hiyo hakuna mwanafunzi anayesoma bure hapa. Kila mtu ametoa gharama, kila mtu amefanya jambo ambalo limemsababisha aje kusoma hapa. Kwa lazima ujikubali. Basi kwa kweli wanafunzi maskini walimshukuru sana jamaa, lakini huyu rais akasema wanatakiwa kuwa makini pia katika kila hatua ambayo watakuwa wanaifanya, na akaeleza wazi kwamba katika hii shule kuna kamera za siri ambazo hazionekaniki. Hata yeye picha zote ambazo alikuwa nazo alizitoa katika ofisi ya mama yake, na humu ndani kuna picha kama zote zinazoonyesha kamera zote za shule nzima. Na rais wa shule akapendekeza kwamba tunatakiwa kutoa picha za matukio yote ambayo yanaendelea hapa shuleni, hasa sasa matukio ya Mwamba Rian pamoja na bidada Jehi. Lakini Mwamba Kang aliposikia kwamba na picha za bidada Jehi zitolewe, basi akasema subiri kwanza, tusifanye maamuzi kwa kukurupuka. Mwamba akasema kama una hisia na bidada basi lazima kazi hii itakuwa ngumu sana. Jamaa akapewa mtihani mmoja tu, chagua mapenzi ama hii kazi ifanyike. Hasa Mwamba Uji ni siku ya leo alikutana na bidada Jehi, akaanza kumlaumu sana na kusema kwamba hivi kwa nini unapenda kuumiza watu wewe? Umeachana na Mwamba Rian tena mbele za watu, kaongea naye siku hiyo tulikuwa tunakuona pale. Alafu bidada Hera akajipachika pale na akaanza kudeti na Mwamba. Kisha unarudi tena, unamrudia tena Mwamba Rian. Hivi unajua maumivu kiasi gani utakuwa umemsababishia bidada Hera? Kwa nini unapenda kuumiza watu wewe? Bidada akakumbuka mbali sana, lakini akasema nitajitahidi kadri niwezavyo. Kabla sijaondoka katika shule hii, basi nitahakikisha mahusiano ya kila mmoja yanarudi kama kawaida. Lakini naye bidada Jehi akapigilia msumari akisema kwamba na wewe unatakiwa kuchagua aidha udeti na mwalimu ama udeti na bidada Hera. Mwamba alishangaa sana, kumbe hii siri alijua yuko peke yake anayejua, kumbe mpaka bidada Jehi anaifahamu. Hasa bidada Hera baada ya kutolewa nje na Mwamba Rian, basi moja kwa moja akamfuata yule mwanaume ambaye anampendaga sana na amewahi kumuonjesha mara moja. Sasa akamfuata na akamwambia kwamba nimekubali kuwa na wewe sasa hivi. Aisee, bwana mkubwa alifurahi sana kwa sababu anampendaga sana bidada Hera. Lakini wakati huo tunaonyeshwa mdogo wake na bidada Jehi akiwa anatembea tembea katika maeneo haya haya ambayo bidada Hera yupo. Akaanza kusema kwa kuwa dada yangu ameweza kuzuiliwa kuelekea nje ya nchi, basi mimi mwenyewe nitakwenda kuhakikisha kwamba kuna siri yake nyingine na kwenda kuitoa. Hebu itazame hii video. Sasa bidada Hera alipoweza kuitazama ile video alikasirika sana, akamlamba bonge la kibao mdogo wake na bidada Jehi. Akasema wewe mbona una nidhamu? Ndio picha gani hizo? Yaani kweli umefikia kumfanyia dada yako ubaya kiasi hicho? Picha za moto kabisa hizo, picha zinaonekana dada yako alikuwa katika faragha, uchi kabisa hizo, bado unataka ukazitoe. Unajua bidada Hera hakuamini kabisa jambo hili, ndio aligundua kwamba kuna watu wana roho mbaya duniani, yaani mtu anamfanyia ubaya dada yake. Sasa bidada Jehi alikuwa anazurura kidogo mitaani leo, anamtafuta Mwamba Kang, anataka kuongea naye, lakini alimkuta Mwamba yuko kucheza na watoto wa mitaani, wanafurahi kweli kweli. Sasa baadaye Mwamba ndo akashtuka kwamba bidada Jehi amekuja mpaka huku, basi wakachukua ice cream, basi wakaketi sehemu wakaanza kuongea. Bidada Jehi akauliza, hivi wewe kwa nini kila wakati unatabasamu licha ya kwamba unapitia mambo magumu sana, hata wakati mwingine unatengwa? Lakini Mwamba Kang akasema hata mimi mwenyewe sielewi, lakini mimi ninachofahamu ni kwamba kadri ninavyokuwa na furaha ndivyo ninavyosababisha watu wengine wawe na furaha pia. Lakini pia Mwamba Kang Ha akamshauri bidada kwamba hata wewe mwenyewe pia unaweza ukawa na positive energy kama mimi, yani kuwa ni mtu mwenye furaha wakati wote. Ukiona wakati mwingine unapitia huzuni, basi fumba macho yako na utakapofungua utagundua kwamba anga ni la blue na itakuwa ndio sababu tosha wewe kutabasamu. Na wakati Mwamba Kang anamsindikiza bidada Jehi akasema, nimeweza kumkuta mtu ambaye alikuwa amekutumia zile video zote kwako. Bidada akauliza lengo la huyo mtu lilikuwa ni nini? Lakini Mwamba akasema lengo lake ni moja tu, kuvumbua uovu wote ambao unaendelea ndani ya ile shule. Na mpango wa mtu aliyekutumia wewe video, wala mimi sioni kama ni mpango mbaya, ni mpango mzuri tu, kwa sababu kama lengo lake ni kumbua maovu yote yanayoendelea katika shule ni jambo jema. Lakini bidada Jehi akasema ni sawa unachotaka kukifanya, lakini kila mshale ambao utaurusha kwa Mwamba Rian, tambua kwamba lazima upitie kwangu ndo mfikie Mwamba Rian. Hii kauli ilimwacha Mwamba Kang akiwa ameduaa, haelewi bidada alikuwa akimaanisha kitu gani.
Mpaka mimi mwenyewe DJ Paul bado hata sijaelewa bidada alikuwa anamaanisha nini kusema kwamba kama ukimfanyia jambo lolote baya Ryan, basi tambua kwamba hilo jambo lazima lipitie kwanza kwangu. I say imekuwa ni utata kweli kweli eh. Tukutane sasa katika episode inayokuja, itakwenda kutupa majibu ni nini ambacho bidada alikuwa akimaanisha. Kumbuka kwamba kuanzia mwanzoni ulikuwa na mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max, kituo chako bora kabisa cha burudani.